Ningejua unakuja kupiga hiyo story, ningeambia tu Gidi siwezi patikana.
Kwani kuomba msamaha nimefanya vibaya?
Juu hata hii si wakati wa kufaa kuomba msamaha. Kitu ya pili, unaomba msamaha wakati umeona kila kitu ime backfire. Hiyo ndio niko 100%. Mambo yako ingekuwa inaenda vizuri, sidhani ungewahi tafutana tuseme unaomba msamaha.
Si ati nimeona kila kitu ime backfire.
Hiyo msamaha
Si ati ni la malawama zimekuwa mingi na pia si poa, as in na feel pia mi ni binadamu na
hata na madhe na madhe sijui ni kuzaliwa, mlizaliwa tumbo moja, kila mwingine akatoka Ukambani, mwingine akatoka na huko, ama I don't know. Juu kani pesa.
sasa mi Grace. Si hivyo venye wewe unafikiria.
By the way, ushaikaa chini hivi ukauliza kama unakuanga na best, ukamwambia mimi nilifanya hivi na hivi na hivi, nataka kwenda kuomba msamaha.
Ukiona ni
Alikuwa advice enda ukaomba msamaha. Juu hiyo msamaha kutoka kwa roho si venye unafikiria ati nitaamka nikwambie ati nimekusamehe. Unajua ni ngumu. Juu nikijaribu kuangalia hii wakati wote umeniharibia, haikuwa plan yangu.
I know.
Mimi nilikuwa nimeplani nikitoka majuu tukuje tunini mtoto tujue venye tutapanga, nione venye ni mambo yangu maisha yangu itaendelea vizuri. Nikakuja nikapata ushaharibu kila kitu. Hata ni Mungu tu alifanya nikuje. Hata mtoto alitokea tu juu I think Mungu alikuwa na plans. Wewe uliharibu kila kitu, madhe alichangia pia. Like hata sina familia. Saizi ndio nilianza kuunganisha tena familia back, na hata si rahisi juu kila kitu ilikuwa ishaharibika.
Okay, Grace.
Juu usifikirie hata saizi ukinirudishia hii unirudishie hii bado maisha yangu itakuwa venye nilikuwa natarajia ama venye nilikuwa nimepanga.
Mi nataka tu
Tulikuwa na mipango mizuri. Ungeniambia hizo mipango zote unapanga, wewe jipangie tu, mimi siko huko.
Grace for once.
Tulikuwa tunapanga vizuri, wewe unakubali, hey.
For once, Grace. Tumekuwa tukiargue for long, tumekuwa tukigombana kila time.
Hey.
Tumekuwa tukivurugana kila for once. Try.
Si rahisi.
Jaribu as in, no more kuvurugana, mambo ya kushinda tumekosana kila time. Kila time ni tukipatana ni hizo mavurugu. Si ishie tu hapo, acha iishe tu.
Juu hivyo ndio ulitaka mambo ikue.
Si ati nilitaka mambo iko.
Hakuna venye mambo inaweza endelea ikuwe mzuri na wewe mwenyewe uliharibu from start.
Siwezi kuja kuomba msamaha kama nilikuwa nataka kufanya hizo vitu intentionally. Kama ningekuwa nazifanya intentionally, kumaanisha ningekuwa na plan B.
So nikuulize, ni sawa? Ndio nakuuliza swali.
Kitu ikibackfire ninge.
Ukiamka uanze kusema enyewe mimi nataka hivi na hivi, si bado ulikuwa uko sawa kabisa? Kwa sidhani uliamka tu ukaanza tu kuchanganyikiwa, uwezi.
Hiyo time nilikuwa nimejiassociate na mambo ya waganga. Ilikuwa ina, as in, kulikuwa na a lot of things. Haikukuwa mimi mwenyewe as in.
Ya basi unafaa tu kukuwa mganga, hata hufai kuendanga kwa waganga juu mambo umefanya, umepitia,
No. Ni more but wewe si unaona unajua ni mingi.
yaani uliangalia hivi ukaona umedeal na madhe, ukaona mimi nishamaliza na madhe, ukaamua sasa wacha uruke side yangu.
Grace, for once, just mara moja tu.
Kitu ya pili, una expect aje nikusamehe? We mwenyewe ukakuja ukaiba mtoto wangu. Kwanza hata uliniongezea uchungu mara.
Hiyo ni advice venye nilikuambia venye nilikuwa nataka pesa na magari. Huyo doki wangu ndiye aliniambia nikuje na mtoto. Hiyo ni advice.
Si itabidi basi umuite, umwambie hapa ulinikosea, msameane na yeye.
Aliniambia nikitaka kusema. Lakini sitaki kuishi hivyo, sitaki kurudi kwa watu tena. Nimeamua kuchange kabisa for good, nikuwe mtu mzuri. Ule mwenye ulijua siku ya kwanza, huyo ndo mtu mimi nataka.
Ndio sasa ndio umekaa chini ukaanza kujifikiria.
Mimi nataka kukaa poa, sitaki hizo life.
Ukaanza kuona mimi unaenda kufanya harusi, kuja kwanza uombe msamaha, ndio ukiwa kwa madhabahu ukuwe uko msafi. Enda tu na dhambi zako uende uoe na uendelee tu kufanya madhambi zako juu.
Si poa. Sitaishi poa. Si nitakuwa nalala na mawazo sitaishi poa, sitaki hiyo
Hivyo ndio mimi nimekuwa nikiishi. Unaona hizo wakati zote, imagine nimekuwa nikiishi hivyo. Nikiishi maisha ya kuteseka, kuhangaika, ni kama nilikuwa nimeenda majuu kutembea alafu nikarudi.
Let's Grace, acha tumalize hii story.
Nilikuwa nimeenda kazi, nimejituma.
Please, acha tuishi poa Grace.
Ulikuwa unajua vitu nimekuwa napitia huko nikitafuta do.
Wewe hutaki peace, wewe hutaki peace.
Unajua hiyo peace hata haiwezi kuja venye unataka.
Hautaki kufurahia, hautaki kuishi.
Kuna time ningefurahia but hukunipea hiyo chance ya kufurahia. Time nilikuwa nifurahie hukunipea hiyo chance. Sa wakati nimeteseka, nimezunguka, niko nisha hata pata solution venye nitamalizia mambo zangu na nifanye mambo zangu, ndio unakutokelezea kutoka kwenye umetoka.
Grace, mi sitaki kurudi kwa life yako. Mi nataka tu tusameane.
Umekuja hapo.
Wewe unaweza endelea na plans zako venye umepanga tu, lakini tutoleane lawama. Mi sitaki uni blame, mi sitaki uni blame. Nataka tu tusameane. Hivyo tu, wewe uishi poa, ufurahie.
Juu enyewe life imekuwa ngumu for some few months tangu urudi, umekuwa na I think haujapata time poa hata ya kupumzika, usikie vizuri, ufurahie. Nataka pia wewe uenjoy time yako. Upate humble time yenye iko na peace, yenye iko na happiness, ufurahie pia wewe maisha. Please, not for my sake, for your sake, ndo ukuwe happy. Mi naomba unisamehe. Tusameheane tu. Si hata tusameheane, wewe unisamehe. Juu mi hujai nikosea. Mi ndo nimekukosea. Naomba tu unisamehe, unifungua roho. Mi nakujua, wewe si mtu wa kuweka lawama. Unisamehe, tumalize hii mambo. Kila mtu aishi kwa amani. Ama hutaki peace, hutaki amani?
Unajua, once ushazoea kukaa bila hiyo peace,
Sikuzoea. Ni mimi ndo nilifanya na nimegundua ni mimi ndo nimekuwa nikileta hiyo kutokuwa na amani, ni mimi nimekuwa nikisababisha.
unakaanga unazoea.
Na venye nimeamua kuomba msamaha, kama mimi ndo nilikuwa reason ya hiyo, hautakuwa tena na story mbaya, ma scandal, ma vitu kaa hizo hutaiziona tena. Mi ukishanisamea nitatoka kwa life yako kabisa. Kabisa.
Wewe toka tu venye.
Hautainiona nikikuletea mashida tena.
Mi by the way najua hata nilikuwa nishajua ushatoka kwa life yangu. Sijui bado nikaa unaongea nikaa unakuanga. Mimi nilikuwa by the way nimekusahau, nimejua hakuna mahali una exist. Sijui mbona unaongelelea life yangu nikaa bado uko hapo. Cause
Niko hapo because bado uko na bitterness na mimi. Haujanisahau, ungekuwa umenisahau haungekuwa na bitterness.
unajua naweza kuambia nimekusamea na mdomo, lakini kwa roho, cause vile nakufikiria,
Funguka roho. Unless you don't want good, unless wewe hutaki kufurahia, hutaki amani, achilia bitterness. Mi sina lawama na wewe, sina. Mi sina lawama na wewe kabisa, sina.
hata nilikuwa nasema tu hata ningetoka tu kwenye nilitoka, nikuje nipate ulioa. Hata akili yangu ilikuwa inafikiria labda uko na mtu ndio umekuwa mkisi. Lakini kupata kwanza ni madhe. I was like what? Na tumekuwa tukiongea, tumekuwa tukipanga mambo. Like tunapanga huku, sijui ni kupangua mlikuwa mnapangua ama ni kupanga zingine, I don't know.
Grace, for your sake.
Hata kama ni nguvu, I think ulikuwa umepewa nguvu mingi.
For you, yani
Juu sidhani kuna mtu anaweza fanya vitu zenye umefanya.
juu yako. Niko hapa kwa sababu yako, siko hapa kwa sababu yangu. Nataka wewe ukuwe na amani, ufurahie, ukuwe sawa, uendelee kukua.
Mi hata amani nilikuwa nishaanza kupata, ni wewe unaanza tena kuniharibia. Nilikuwa nishajua. Tulimeet madhe akajielewa, akasema venye alisema. Okay, on which huyo ni mama yangu mzazi. Unajua wewe naweza kutoka roho lakini siwezi jitoa ati sikuzaliwa. Hata yetu kumaliza poa cause alikuwa tu na mambo zake. Na wewe ndio huyu hapa umeniita bado unipee tena hadithi.
Si hadithi Grace.
Ni kama hadithi, nikaa kupigia mtu story juu sasa nikaa story unanipigia zote, unasema hapa ati huku unajielewa, haikuwa wewe.
Tafadhali. Please.
Sasa nashangaa haikuwa wewe aje na bado umejielewa, unajua nafaa kwenda kuomba msamaha.
Please Grace. Naomba tafadhali. Tumalize hii story. Mi nitakurudishia anything yenye niko nayo yako, mi nitakurudishia. Sitaki kulink maisha yangu na yako tena because mi nimeleta ngori mingi sana kwa maisha yako. Nataka kujitoa for good. Uishi vizuri. Nimekuambia this is not for me, it's for you. For your own good. Nataka wewe ukae sawa. Juu ni wewe ndio umekuwa na bitterness, ni wewe hujakuwa sawa. Nataka tu urudie maisha yako ya kawaida. Bashir ajitoe kwa life yako kabisa. Please.
Jitoe tu.
Siwezi jitoa kama hujanisamea. Nataka nisikie from your heart.
Utaenda tu ukifikiria nimesamehewa alafu unajitoa tu cause.
Lakini kama umenisamea kulazimisha, inafaa wewe mwenyewe ukuwe umeamua. As long as you want peace. Yenyewe umesema unataka maisha yako unatamani irudi venye ilikuwa before, then hiyo ni nisamee Grace.
Yeah, lazima ni siwezi saizi, lazima nijiite mkutano.
Achana, release the bitterness, achilia tu hiyo. Mimi naomba tu unisamee tafadhali.
Kwangu ni ngumu. Lazima nijiite mkutano niende nikae chini. Na pia hata I think unajua hii story sijai kaa chini kaambia my dad hii story yote. I think pia nimwambie kama mwanaume, aniambie nafaa kukusamea ama nafaa kuachana ama nafaa kufanya nini. Cause mambo umepitisha familia yangu na mimi, Hata nikikusamea nitakusamea tu kuongea, lakini sitakusamea kutoka kwa roho. So mi I think nahitaji time ndo nifikirie kama naweza kusamea.
Gideon.
Bashir.
Bana, mi sijui nifanye nini bana. We nilikupigia simu kama uniokolee. Juu wewe unajuana na Grace poa. Mi hata nilikujua wewe through yeye. Wewe mnajuana vizuri bana. Mi muongeleshe, mi sina ubaya. Hata we tukiongea na wewe before tupatane nilikwambia mi sina ubaya, nataka mambo iende poa.
Sasa unajua kitu moja Bashir, unaona venye unasema namjua Grace. Grace nimemjua siku yenye alikuja hapa Kenya, time yenye tu aliland airport, na I think the same same day ndio tulijuana, na kuni request nimtafute sababu Grace okay, nimejua vitu mingi mingi sababu hii tu kesi yake, na kwa hiyo kesi kuna vitu mingi nimesoma, so naelewa, but nikijiweka kwa kiatu yake, kitu ya kwanza unajua zile vitu zenye apart sasa from yeye, vitu zenye unajua yeye kitu yenye analia hapa ni venye umemwastia time after hiyo kwenda huko, mlikuwa na future, unakuja na vitu mingi nini mpaka anakulipia sijui unaenda huko unakuja huko, alafu baadaye anakuja kupata una mcheat na mamake. Sasa kuna hiyo trauma yenye amepitia hiyo wakati after time yenye tu alikuja sasa kugundua hiyo ukweli. Na apart sasa from Grace kuna babake. Babake aliachwa akiwa hosi, na since hata babake sahii hata bado afeel poa, hata time yenye alikuja huku hajawahi kuwa interested kupatana na mama nini bibi yake, huyo ni mama Grace sasa. Na kwa hiyo wakati yote hata mimi mwenyewe nikijaribu kuongea na yeye mpaka hata niliongea huyu mzee tuliongea mambo mingi sana mpaka tukafika place akakuja hata akaniintroduce kwa wazee, akaniambia huyu ni mtu mwenye kwa familia tayari ashalaaniwa, hawezi rudi wapi huko nyumbani. Na usicheze wazee wakiwa wamekaa chini na wakaamua mtu fulani anapaswa kufukuzwa. Before ifike hapo inakuanga hiyo kitu imekuwa serious. Sababu huyu mama alienda akauza shamba, aliacha baba ya Grace OC. Huyu mzee plan ya huyu bibi yako ilikuwa kumuua, lakini Mungu ni nani? Akapitia tu yenye alipitia, majirani wakakuja wakacome through, wakasimama na yeye. After all, wacha tuseme tu Mungu ni Mungu, sababu mzee bado ako hai, na apart from ako hai, kuna hizo tu ma challenge bado tu anapitia. Kitu yenye mimi nilikuwa nafikiria time yenye kama si wewe kuingilia kwa hii familia, huyu mzee chenye anapitia saa hii sidhani kama angekuwa anapitia, sababu stress, mambo na pressure. Imagine ukiwa umekaa na mtu umesomesha watoto wamekuwa wakubwa, mwingine kuna wenye wameolewa, kuna wengine wako shule, nini vitu kama hizo, alafu hiyo miaka yote umekaa na mtu over 30 years, anakuja kuchukuliwa na son in law. So apart from Grace kupitia yenye amepitia, pia mimi niko na ile nini yenye babake amekuwa akipitia. Kitu kingine nimesikia ukiongelea stori za brother yake huyu mwenye alipass. Nimesikia ukisema ati pia unajua yenye ilifanyika, unajua nimekupitishia mambo mingi, sijui story na brother yake. Kitu ya kwanza hatujawahi jua hiyo story na brother yake nini ili happen ndio akapass, of which daktari alituambia atakuja kutuweka wazi. Ni kama nimesikia nikaa uko na kainji, sijui kama unaweza open up nini utuambie nini ili happen na brother Grace.
Ikidi hiyo time ni after hiyo mambo ya kutaka pesa, nilikuwa nataka mali ya Grace ya mama yake after kujua ameuza shamba nini, so nikaamua ni grab both kwa Grace na both kwa mama yake. So kwa hiyo process that's when the brother to Grace alikufa.